Yesu Kristo. Ni asanti kwa sababu ya mtumishi wako anapokaribia hapa mbele Bwana na kuleta neno lako. We pray God ukaweze kumtumia katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua na hata kusema ni asanti kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumchangie makofi mtumishi wa Mungu anapokaribia, mchangie makofi katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Mimi ndiye mzabibu. Kwa hivyo mimi ni mzabibu, nimepandwa katika shamba la Mungu ama shamba la baba yangu, na akasema ninyi ni matawi. Sikutaka kuenda pande hiyo, lakini nataka kukuambia kwamba katika shamba la Bwana kuko na wafanyikazi ambao wanafanya kazi pale, na wakiwa wafanyikazi, wakihitimu kuwa wafanyikazi, wanafanywa wafanyikazi na wanaingizwa katika shamba la Bwana wafanye kazi. Nataka kukwambia kwamba katika shamba la Bwana kuna ile kuhitimu. Si watu wote wanaruhusiwa kuwa wafanyikazi katika shamba la Bwana. Amen. Ingawaje katika shamba la Bwana kuna watu wengi sana, si watu wote ambao wako katika hilo shamba. Sijui kwa nini nikapewa microphone hii ambaye na nilishuku nilipoona hii, kwa sababu hii inakatakata. Asante, asante. Praise the Lord. Yes, ninasema ya kwamba katika shamba la Mungu, kwa sababu Mungu ndiye baba yetu na ndiye mwenye shamba, katika vineyard yake kuna watu wengi sana. And please mark these words. Ninasema kuna watu wengi sana wamejaa kwa shamba, lakini wafanyikazi ni wachache. Si watu wote ambao wako katika shamba ambao ni wafanyikazi. Wengine ni manyapara, wengine ni wa kuvuna, wengine wako na kazi fulani, wengine ni wa kuangalia. Ni shamba la ajabu ambaye watu wote wanaruhusiwa kuingia, ila si wote ambao wako katika shamba ambao ni wafanyi kazi. Bwana asifiwe. Na hili neno nilikumbushwa mambo kama matatu na Roho Mtakatifu. Akanipeleka mpaka mwanzo wa kanisa hili letu. Si mwanzo kabisa, lakini ile kazi tumefanya kwa miaka kadhaa, na akanikumbusha hata ujumbe huu si mara ya kwanza kuhubiri hapa, ingawaje labda utausikia kwa njia ingine tofauti, lakini pia akanikumbusha kuhusu mwito wetu. Na kwa hivyo ninapokuzungumzia ujumbe huu, alafu tupate neno la meza ya Bwana, ningeomba ya kwamba Mungu atusaidie na atubadilishe tuwe watendakazi katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe. Nimesema katika shamba la Bwana kuna watu wengi sana, lakini sio watu wote walio katika shamba ambao ni wafanyikazi. Katika ujumbe ambao nimehubiri hapa, hata tulipokuwa tukianza mwaka, tulisema ya kwamba kuna vitu tatu ambazo mwanadamu amepewa kazi ya kutafuta. Tukasema ya kwamba kuna ufalme wa Mungu, na pia kuna haki ya Mungu, na vile vile kuna vitu za Mungu, na vitu hizo zote ni za kutafutwa na kutafutwa na bidii. Na tukasema ya kwamba ni vizuri unapotafuta ufalme wa Mungu utafute kujua wewe ni nani. Uensure, uhakikishe ya kwamba katika mambo ya Mungu, mambo ya kanisa, mambo yale yote ambayo inasemekana ni ya Mungu, katika ufalme wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Tuhakikishe hiyo. Na hiyo tukasema hakuna njia ingine Kwa kufanyika mwana wa Mungu ni kuzaliwa katika ufalme kwa njia ya wokovu. Jambo lingine tukasema ni ya kwamba utafute wewe ni nini katika nyumba ya Bwana. Wewe unafanya kazi gani? Ikiwa hakuna kazi yeyote ambayo unafanya katika shamba la Bwana, basi wewe si mfanyikazi, wewe si mtendakazi. Amen. Na tukasema ya kwamba you should identify your work. Utambue mimi nilipoitwa, nilipookoka na nikaingia katika ufalme huu wa Mungu, Mungu anataka nifanye nini? Kazi ile specific amenipea katika ufalme, katika nyumba yake ni kazi gani? Ukifanya hivyo, mtakuwa watu wa kupelekana vizuri na Mungu. Bwana asifiwe. Neno ambalo tumesoma siku ya leo inasema ya kwamba Yesu alikuwa anatembea katika vijiji, katika masinagogi na katika barabara akihubiri habari njema. Na mahali tumesoma, kila mahali alipoenda, akienda katika vijiji, alikuta watu wa vijiji wako pale wanafanya kazi zao na shughuli zao. Akienda barabarani hivyo hivyo akawapata pale. Akienda katika sinagogi, mahali kuna ibada, synagogues ni mahali pa ibada. Hata hapo akakuta kuna watu wako na marabii wao wa kuwafunza na wanasoma neno, wanafanya ibada. Lakini hapo chini anasema hivi ya kwamba tunaweza kuwekewa hiyo mstari. Aha. Na hapo chini inasema ya kwamba lakini alipotazama watu hao wote aliona watu ambaye wamechoka. Amen. Number one, aliona watu, akaona makutano ya watu, akawahurumia sana. Kwa sababu gani? Walikuwa wamechoka na walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Nilipokuwa nafanya analysis ya hili neno, nilishangaa kwa sababu Biblia inasema ameenda kwa synagogues, ameenda kwa barabara, ameenda kwa miji, yani from one town to another. But in every town, in every synagogue, in every street, aliona watu wa kuhurumiwa, kwa sababu walikuwa wamechoka na wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa nini aliona mambo haya? Hapo chini akasema ya kwamba naweza teremka hapo chini hiyo ingine. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, alipoona hivyo, he turned to his disciples, akawageukia, akawaambia, nimeona watu kwa hakika nimewaona, wale wanaabudu katika synagogue nimewaona, wale wako katika barabarani nimewaona, wale ambao wako katika mijini nimewaona. Sasa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu ama katika shamba la Mungu, kila mtu akiokoka kuna kazi moja anapewa, alafu kuna kazi zingine zinaorodheshwa hapo chini. Praise the Lord. There is one primary task for every Christian who comes to Christ. Hiyo ni ya msingi sana na ni ya muhimu sana, na katika job description ambayo Mungu anakupea ukipokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, katika mambo yale ambayo unahitajika kufanya katika ufalme wa Mungu, number one, kila wakati inakuwa ni hii: Mungu anatafuta mioyo ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umesikia hiyo. The main work is to harvest souls for Christ. Hata mtoto akiokoka, hata mama akiokoka, Hata kijana akiokoka, hata mwalimu akiokoka, hata daktari akiokoka, hata injinia akiokoka, hata president akiokoka, hata MCA akiokoka, hata senator akiokoka, hata governor akiokoka, kila mtu akiokoka, hata president akiokoka, kuna kazi anapewa. Na kazi ya kwanza ni ya kuvua nafsi za wanadamu. Bwana asifiwe. Alafu kazi ya pili sasa ni kulingana na ile talent ambaye Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu kila mtu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako ili umtumikie kwa kazi hiyo. Lakini kazi ya kwanza unapewa. Tuseme napenda kutumia Wakaleyo sana kwa sababu anakuwa hapa kwa machines. Wakati Mungu aliokoa Wakaleyo, kazi moja alimpatia ni ya kwamba angetaka Wakaleyo afanye kazi ya kuleta watu wengine wamekaa kama yeye katika nyumba ya Bwana. Marafiki zake wale wanafanya kazi kama yeye, wale wanatembea na wao, awaonyeshe njia ya ufalme wa Mungu, wakuje waokoke. Multiplication. Hiyo ni kazi number 1. Sasa tuna analyze Wakaleyo Jackson. Kazi ya pili imeandikwa na Mungu. Nimekupea skills ya kucheza gitaa, basi unitukuze na hiyo kazi, na hiyo kazi ibarikiwe na Mungu, iwe hata ndio inaweza kukufanya utajirike, kwa sababu ni kipawa Mungu ameweka ndani yako. Lakini hiyo ujue ni kazi namba 2, alafu zingine sasa sijui namba 3, namba 4, lakini zinaenda namna hiyo. Kazi ya kwanza mtu ambaye anapewa na Mungu ni ya kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Kazi ya pili ni hiyo talent, hiyo skill, hiyo uwezo wa kufanya biashara, hiyo kitu unafanya kukulia, hiyo ni Mungu amekupea ili ujimudu katika maisha na pia ufanye kazi katika ufalme wa Mungu. But the primary task that every Christian have been given is to harvest souls. Amen. Na ikiwa ni namna hiyo, kazi hiyo tunaifanya kwa njia hii. Number 1, tunafanya kazi ya reaching out, kwenda kutafuta nafsi za watu tuzilete. Bwana asifiwe. Na hapa ningetaka tupate hii challenge ya kwamba kwa sababu sisi zote tumepewa hiyo task, hata mtu akiokoka hapa na tumuombee hapa, na sio wewe umemleta, bado wewe hujafanya ile kazi ambayo ni primary. Regardless of who you are, bila kujali wewe ni nani au ni nani, mtu yeyote tutakayeombea hapa ama aombewe kwingine, aokoke na aongozwe katika ombi la toba na akuje katika kanisa, hata tutakapofanya hivyo na tujaze na kanisa letu lijae kabisa, na wewe hakuna mmoja ambaye umefanya hivyo, wewe ujue bado hujafanya ile kazi uliitiwa. Bwana asifiwe. Tunaweza kuhubiri na watu wajae hapa kanisani mpaka tulete viti za chini tuongeze pale, kwa sababu hiyo ndio tutafanya mwaka huu katika jina la Yesu. Amen. Tutakuwa tunaongeza viti za plastic pale ili kwa sababu watu watajaa. Hata tutakapofanya hivyo na watu wajae kwa kanisa, na hata tujaze ile floor ingine, tuwe tunatumia screens hapa chini, tunakuwa na kanisa imejaa, na hakuna mtu wewe mwenyewe personally umehubiria, umeombea kuokoka. Itakuwa ya kwamba watu wanaokoka ndio, watu wanafanya kazi ya Mungu, lakini wewe hujafanya ile primary work. Amen. Kwa hivyo hii inatuita ya kwamba Mungu atusaidie. The work of reaching out is very personal. Kama kuna kazi ambayo imekuwa personalized na Mungu, Kama jina lako ni kazi ya reaching out. Amen. Kwa hivyo hakuna kupumzika. Hakuna kupumzika. Kama wewe umeokoka na labda umehubiria watu wengine wameokoka, ukafikiri utasimamia hapo, hakuna kupumzika. Because the primary task is reaching out. Kazi ya kanisa hapa, tukiwa hapa, it is to build. Tunajenga watu, mioyo ya watu ikomae, iwe na uwezo wa kutumwa ama kuleta wengine. That is building. We build the capacity through the word of God, through prayers, through preachings. Tunatengeneza capacity ya watu wa Mungu wapate stamina, wapate hekima, wapate ujuzi wa kwenda kufua nafsi zingine. Amen. Na jambo la tatu ni kutuma watu waende, sending out. So it is reaching out. Number two is building. Number three is sending out. Hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa, na hiyo ndio the main work in the kingdom of God. Amen. Kazi ya kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Nilipokuwa ninaomba na kutafuta neno hili, nilipata changamoto sana ya kwamba in our analysis tumeanguka, tumepungukiwa na jambo hili la reaching out. Pia tumeanguka, kuna anguko kubwa katika sending out. Tumekuwa chini sana katika kuleta, ku reach out, kuhubiria watu wamjue Yesu, waokolewe, wakuje kanisani. Na ndio sababu day in day out tumestagnate katika idadi katika kanisa, na Mungu atusaidie. Pia tumepungukiwa sana, tumekuwa hafifu sana katika sending out, mpaka tumeanza kuogopa kutuma watu ije wakahubiri Injili, wakalete habari njema, wakalete wafuasi wa Kristo, wakafanya watu wafuasi wa Kristo, sending out. Hiyo tumeogopa sana na tumepungukiwa sana, na Roho Mtakatifu ametuona. Si tuliomba Roho Mtakatifu atufundishe kuomba? Ndio, anatuambia hivi ya kwamba I point out to you the church in Life Changing Center ya kwamba mumepungukiwa nikiwa hapo ndani. Na jambo hili la reaching out, tulikuwa wazuri sana, lakini we are challenged ya kwamba tumepungua, tuko chini sana. Pia tumepungua katika sending out, tuko chini sana. Hata hivyo, anatupongeza ya kwamba we have succeeded kiasi, sio sana, katika kujenga capacity, kutengeneza mioyo. Bwana asifiwe sana. Unajua uzuri wa Mungu ni huo, na Roho Mtakatifu hata alipokuwa anazungumza na makanisa, anakueleza mahali anaweza kukusifu na anakueleza mahali ambapo umepungua ili urekebishe. Hili neno la Mungu linakupatia, speaking from this altar of Life Changing Center, ya kwamba ndio tunaweza kupongezwa na Roho Mtakatifu ya kwamba tumetengeneza mioyo yetu vizuri, tumetengeneza mambo mengine vizuri. Hata ninashukuru Mungu ya kwamba sasa tumeanza as first service ambayo ni ya Bible study. Hallelujah. Hiyo ni jambo mzuri, inampendeza hata Roho Mtakatifu. Amen. Nakumbuka wakati Roho Mtakatifu alinena jambo hili nami, tulikuwa tunashindwa Sasa tutaifix wapi? Tutaifix wapi hii Bible study? Kwa sababu mtu wa Mungu aliambiwa na Mungu ya kwamba akuje aniambie ya kwamba tumepungua, sisi hatuna Bible study, hatufundishi Bible study. Lakini nikiomba nikashindwa, sasa tutaifix wapi? But I thank God very much ya kwamba today we have a Bible study. Hallelujah. Ya kwamba watu wa Mungu wanakuja asubuhi na mapema na wanakaa chini wanafundishwa neno la Mungu. Kwa njia hiyo tutapata walimu wengi, tutapata wahubiri wengi, kwa sababu we have created opportunities ya watu wa Mungu kuhubiri na kufundisha neno la Mungu na kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo ambalo linafurahisha Roho wa Mungu sana, ya kwamba ile program itatoka ya kwamba in the first service fulani ndiye atahubiri, fulani ndiye ataongoza, fulani ndiye atatuombea. Namna hiyo itakuwa, I can see it growing to a full service. Praise the Lord. Na hiyo ni jambo mzuri sana, kwa sababu wahubiri tutaongezeka, walimu tutaongezeka. Hilo ni jambo ambalo hata Mungu anapendezwa nalo. Amen. Na jina la Bwana litukuzwe sana. However, tumepungua katika jambo hili ya reaching out. Amen. Na kama ni hivyo, lazima tufanye kitu, kwa sababu bado Yesu anasema ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache sana. Ni watendakazi gani? Ni kazi gani hiyo anasema? Nilikuwa najiuliza kwa sababu akienda kwa synagogues alikuta kuna marabii huko wamevaa kanzu zao vizuri, wamejua neno, wanasoma, wanahubiri. Akienda kwa vijiji, kuna wazee viongozi wa vijiji, kuna mapoliticians ambao wanaangalia infrastructure facilities. Kuna hata akitembea hapa kwetu atakuta ya kwamba kila county iko na mawards, iko na ma MCAs, wanatengeneza mabarabara, wanatengeneza mashule na mahospitali na mambo mengine. Akitembea kwa makanisa atakuta watu wamejenga makanisa mazuri, wanakalia viti mzuri kama sisi, na wanafanya mambo miradi ile magumu mazito mazuri. Anaona hivyo, lakini hata baada ya kuona hivyo, anaona watu wamechoka, watu wamesambaratika, ni kama kondoo hawana mchungaji. Kwa sababu gani? Kwa nini aone namna hiyo na tumetia bidii? Anaona hiyo kwa sababu the primary task, ile kazi ambaye alipeana ifanywe, ile atakuja kukagua aseme kama tumehitimu au hatujahitimu, ni moja tu. Hizo zingine hakujagi kukagua. Bwana asifiwe sana. Ile kazi moja Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu anakagua ili uwekewe tiki ya kwamba umefanya kazi, wewe ni mtenda kazi. Haleluya! Ni wakati umeleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Hii ingine yote tunafanya ni mazuri, tunajiandaa, tunajikakamua, we prepare ourselves, we build our stamina, tunatengeneza nyumba mzuri, tunatengeneza mambo mazuri. Hiyo yote ni yetu, si ndio? Hiyo yote ni yetu. Lakini ile kazi ambayo ni ya kukaguliwa na Mungu toka mbinguni ni kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Na hiyo si kazi ya wachungaji, hapana, peke yao. I have a personal responsibility to do that. You have a personal responsibility to do that. Hii ni kazi ya kila Mkristo, sisi zote. Amen. No wonder kila Mkristo ukienda uhubirie mtu aokoke, aseme anataka kuokoka, usimngojee ati mpaka umlete kanisani aombewe na wazee wa kanisa ama aombewe na mchungaji. Wewe kama Mkristo ambaye ameokoka umepewa mamlaka ya kumuongoza katika ombi la toba. Haleluya. Umuongoze katika ombi la toba na umuombee na umshike mkono, umlete katika Bible study afundishwe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi tutamuombea ombi la ushirika, la kumshirikisha awe mshirika, lakini ombi la kuokoka wewe ushafa, kwa sababu hiyo ni kazi yako. Haleluya.
Say, that is my job. Praise the Lord. Sasa uangalie, how many jobs have you done? How many, wewe umefanya kazi kiasi gani? Kama ni Yesu angekuja siku ya leo, angetuona kama tumekaa kama kondoo ambao hawana mchungaji. Angetuona kama watu wamechoka, watu ambao ni hopeless, ama angetuona namna gani? Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. Wakati nilikuwa naangalia hili neno na nikaona jinsi tumepungukiwa, nikakumbushwa pia, nimekwambia Roho Mtakatifu amenikumbusha mambo mengi. Nikakumbushwa ya kwamba Jesus acknowledges his workers. Praise the Lord. Yesu anatambua watenda kazi. Amen. Kuna wakati nimehubiri hapa sana kuhusu to acknowledge, na tukasoma katika Luka 12 mstari wa 8 ambayo inasema hivi: I tell you, whoever publicly acknowledges me before others, the Son of Man will also acknowledge before the angels of God. Ya kwamba yule ambaye atanitambulisha kwa wanadamu, kwa watu, he who acknowledges, Yesu anasema hivyo, he who acknowledges me before men, I the Son of Man will also acknowledge him before the angels of God. Amen. Na katika Mathayo 10 mstari wa 32 inasema hivi, whoever acknowledges me before others, I will also acknowledge before my Father in heaven. Praise the Lord. Ninataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba hayo ni maneno. Yes, basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Hilo neno la Kiswahili ni kukiri. Kukiri. Neno la Kiingereza ni to acknowledge ama kutambua. Hili neno liko na maana nyingi. Hiyo ingine liko na maana nyingi ambalo ningetaka ujue. Lakini kwa watenda kazi halisi, Yesu anawakiri, anawatambua mbele za watu wawili. Amen. Mathayo anatuambia ya kwamba Yesu alisema, ukimkiri kwa watu naye atakukiri mbele za Baba. Si Baba ni Mungu? So mahali pa kwanza Yesu anakutambulisha, anakujulisha, kwa sababu kukiri ni kutambua, ni kujulisha, ni kuheshimisha, ni kuinua, mambo kama hayo. Ni kufanyia mtu, ni kama kufanyia mtu campaign. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Hii napitia kwa sababu nishakwambia tena. To acknowledge somebody ni kuheshimisha, ni kutambulisha, ni kuintroduce well, ni kumarket well. Nikiita mhubiri hapa mgeni na niseme kama sasa wakati wa Easter tuko na mgeni maalum ambaye tumemuita all the way from Uganda ambaye atakuwa akituhudumia wakati wa Easter. Huyu mgeni akikuja ama atakapokuja, unajua hakuna mahali ameandikwa ya kwamba huyu ndiye mgeni ambaye anakuja kuhubiri katika kongamano, si ndio? Hata ukimuona labda utaona, hutajua kama ni kijana ama ni mzee ama Kwa sababu hata sura ni kama sisi tu, si ndio? Akikuja akae pale, akae pale juu nyuma, aketi kwa hiyo kiti. Unajua atasubiri mpaka wakati ule nitamtambulisha kwenu. Hata akijaribu kuja hapa kuhubiri bila kutambulishwa, hamutamsikia kwa sababu hamumjui, si ndio? Lakini akija nitamtambulisha kwenu, nitamleta mpaka hapa, akae hapa na imagine, si ndio? Hiyo ndio inaitwa kutambulishwa. Hivyo ndivyo Yesu anasema ya kwamba wewe ambaye ni mwanadamu, wewe ambaye, acha nisitumie hiyo mwanadamu kwa sababu unaona kama nimeenda kwa Biblia sana. Wewe kama mwanaume, wewe kama mama, mwanadada, wewe kama msichana, wewe kama kijana, wewe vile unajijua wewe, ndiye Yesu anakuambia ya kwamba wewe Martin, kwa sababu uko na marafiki ambaye hawamjui Yesu, wewe ndiye unamjua Yesu. Wewe ndiye mnajuana na Yesu one on one, si ndio? Sasa Yesu anakuambia ukiniuza vizuri kwa marafiki zako mpaka wanikubali na waokoke, na mimi nitakuuza vizuri kwa Baba yako aliye mbinguni. Haleluya. I wish you can understand hiyo vizuri. Yeah? Haleluya. Na unajua Yesu akisema hivyo anamaanisha nini? Niliwaambia ya kwamba Mungu ako na vitu zake, si ndio? Hizo vitu zote imagine hatuwezi kuzipata bila Yesu. Yesu ndiye alisema ya kwamba vitu zote za Baba nimepewa. Ukitaka chochote kutoka kwa Baba lazima upitie kwangu mimi. Lazima Yesu akufanyie campaign kwa Baba, akuintroduce kwa Baba. Haleluya. Sasa it's two-way traffic. Anakuambia ya kwamba mimi Yesu sijulikani na watu wako, marafiki zako wale wamekuzunguka hawanijui, na ninataka wanijue. Si unijulishe kwa wao, uniuze kwa wao, unipendekeze kwa wao, wanijue, wanikubali. Na utakapofanya hivyo, nami nitakujulisha kwa watu wawili. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kwanza nitakujulisha kwa baba yangu, ambaye baba yangu ako na kila kitu. Kwa hivyo kila kitu ambacho utahitaji nikikujulisha kwa baba utapata, mradi tu na wewe unifanye nijulikane na watu wako. Haleluya. Bwana Gakumo, Bwana asifiwe sana. Wale wapendwa mnafanya kazi na wao pale huko Isiri, hao ndio Yesu anakuzungumzia. Anakuambia Bwana Gakumo, wewe tunajuana. Ni Yesu anakuambia hivyo, tunajuana na wewe. Na huko Isiri sijulikani. Hao mnafanya kazi ya machuma na wao hawanijui. Na ninawapenda sana kwa sababu nilikufa kwa sababu yao. Ninawapenda lakini hawanijui na nataka wanijue. Si tafadhali uniintroduce kwao, wanikubali tu. Na mimi ukifanya hivyo nitakuintroduce kwa baba yangu. Bwana asifiwe sana. Na utajulikana vizuri na baba yangu. Haleluya. Pia akasema nitakujulisha kwa malaika. Amen. Hii watu wanafikiri ni wakati tu tutafika mbinguni ati ndio tutatambulishwa kwa Baba. Hapana. Every time you acknowledge Jesus like that, every time you market Jesus, naye Yesu ako busy akikujulisha kwa Baba na kwa malaika. Amen. Anaambia Baba, huyu anafanya kazi, huyu ni mtenda kazi, na kwa sababu hiyo anahitaji hii, anahitaji hii, anahitaji hii. Naye Baba akiangalia anaona kweli kabisa anafanya kazi. Haleluya. Na anakushughulikia. Malaika pia. Unajua malaika, wasomi wanatuambia kwamba angels are spiritual beings. Malaika hawana miili.
Hata wale wanatuchoreaga malaika wakiwa na mabawa, malaika hawana mili. Wakitaka mili la labda wapewe. They just take forms. Angels don't have bodies. They are spiritual beings, si ndio? Haleluya. Na kufundisha kitu kidogo. But malaika wako na nguvu nyingi sana. They are very powerful beings. Malaika, they are supernatural being. Wako na nguvu nyingi sana. Mahali Mungu ametumia malaika, hatumii malaika wengi. Wakati alitaka kuchoma Sodom na Gomora, alitumia malaika watatu tu. Na in fact wawili ndio walienda huko. Hiyo tauni yote ikachomwa mpaka ikawa historical. Malaika wangapi? Wawili tu. Akitaka kuokoa Daniel kutoka katika tundu la simba, na ni simba wengi sana wako huko, hatumi malaika wengi, malaika moja tu anaenda huko ananyamazisha simba wote. Malaika wako na nguvu sana. Akitaka kuokoa kina Shadrach na Meshach na Abednego, anatuma malaika moja tu, moto ambayo imewekwa 7 times hotter. Malaika anaingia huko tu, moto inakuwa kama upepo, cool breeze. Malaika moja tu anaingia kwa moto hivi, moto inakuwa cool breeze, inakaa kama ile ya kutengenezwa. Unaona, najua kuna mahoteli zingine ukiingia unaweza kuangalia pale kwa kona uone kama kuna moto inawaka. Unaona kama kuna moto inawaka. Ukienda kumbe hata si moto. Ni vitu zimetengenezwa na stima zinakaa kama moto. Sasa malaika akienda kwa very hot fire, flames 7 times hotter. Kuingia hapo inakaa hivyo, inakaa fake. Na watu wa Mungu wanaokolewa, wanaanza kufurahia huko. Nataka kusema angels are very powerful. Praise the Lord. Jambo lingine la malaika kujua ni ya kwamba malaika hawezi akakuja kwako na hakuna kitu anaweza kukufanyia asipotumwa na Yesu Kristo. Angels work under the command of Jesus. They are ministers to the saints of God, but at the command of Jesus. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba ukinitambulisha, ukinijulisha kwa watu, nami nitakutambulisha kwa malaika, anakuambia ya kwamba wewe utahudumiwa na malaika. Amen. And they are going to minister to your weaknesses. Sijui kama ushatumiwa malaika. Na ninajua ushatumiwa. Mimi nimeshatumiwa malaika. Praise the Lord. Unajua malaika wakikuja, when the angels come, they don't come flying. Hawakuji waki na mabawa. Malaika, ukisoma historia hata ya malaika, malaika akikuja kwako, number one, ataongea ile lugha unasikia. Kama wewe ni Mkamba, atakuongelesha lugha ya Mr. Buvi. Ukitumiwa malaika, hautatumiwa malaika ambaye ataongea Kishaina ambao hausikii. Hapana. Utatumiwa malaika Mkamba. Si ya kwamba ni malaika Mkamba, hapana. Ni malaika anaweza kuongea Kikamba. Ni malaika anakaa kama Mkamba. Ukimwona, hata Ibrahimu alipotumiwa malaika tatu, anasema vizuri ya kwamba aliona wanaume watatu. Wanaume, na akawaambia, ai wazee jameni, simuingie kwangu, angalau niwapanguse miguu. Wakaongea lugha ya Kiebrania ile walikuwa wanaongea. Hajui hakujua ni malaika. Walikuja akawachijia. Labda alishtuka vile walikula ng'ombe mzima wakamaliza. Ndio labda aliona ai hawa watu si watu wa kawaida. Kwa sababu kama wangekuwa ni watu wa kawaida ng'ombe mzima Labda hapo ndipo alianza kuangalia vile wamekula hiyo unga wamepikiwa na hiyo ng'ombe wakamaliza, na bado wanakaa tu vizuri, hawa labda ni malaika. Lakini aliona wanaume. Bwana asifiwe. Lakini hawa malaika walikuja na habari njema. Mahali alikuwa amelemewa ya kwamba sina mtoto, wakapata mtoto. Bwana asifiwe sana. Yesu atatuma malaika kwako mradi tu utafanya kazi yake. Remember ujumbe, kumbuka ujumbe ni huu ya kwamba kufanyika mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Amen. Na malaika akitumwa kwako atakuja tu kama vile atakuja tu akiwa mtu, hata mtu ambaye unajua, kwa sababu ni roho. Amen. Niwakumbushe story hii mara ingine, sijui ni ya ngapi, ya kwamba hii mjengo ambao tumejenga hapa, kuna wakati zamani tulipo na tutajenga kwa njia hii. Kama utasukuma hii kanisa itoe 100,000, na mimi nitatoa 100,000, na rafiki yangu atatoa 100,000. Kwa hivyo tutakuwa na elfu mia ngapi? 3. Na kama mtaweza kama kanisa mtoe 200,000, na mimi nitatoa 200,000, na rafiki yangu mwingine ambaye hayuko hapa atatoa 200,000. Kwa hivyo mtakuwa na elfu ngapi? Akaendelea kunihesabia hivyo kama Ibrahimu mpaka tukafika milioni. Akaniambia, na kama mtamanage kanisa mtoe tu 1,000,000, na mimi nitang'ang'ana nitatoa 1,000,000, na rafiki yangu atatoa. Kwa hivyo tutakuwa na milioni 3 za kujenga kanisa. Huyu hata kama ni mtu unaona na macho unamjua, na si wenu, hamjazaliwa kwa tumbo moja, na si baba yako, na si anko yako, na si MCA, na si president, utamweka katika kategori gani? Mimi kwa roho nikajua Bwana ametuma malaika. Haleluya. Na muko na historia hii mjengo, isipokuwa ni hapa tuko, hii mjengo yote kutoka chini ilijengwa non-stop. Irogo, you know that. Kwa sababu gani? Tulitumiwa malaika. Hii ni kazi ambayo imefanywa na malaika. Praise the Lord. Kwa sababu tu ya kufanya kazi ya Mungu. Praise the Lord. Hiyo ninakutia changamoto. Roho alinituma nikuambie hivi ya kwamba anatafuta watenda kazi. Watenda kazi. Na anataka kutubadilisha tuwe watenda kazi. Kazi zingine ni za muhimu na tutazifanya kwa sababu ni za muhimu. Si nimewambia mahali Mungu amefurahishwa na sisi, lakini hapa tumepungua, tuinuke. Praise the Lord. Hauhitaji budget. You don't need to do any budget to speak to your friends about the Lord Jesus. Praise the Lord. Yani, na hautumwi China, hautumwi Amerika ati useme lazima upate passport, lazima upate nini. Hapana, hautumwi kwa watu ambaye hawajui lugha yako. Yesu anajua the people that are around you. Kama we ni mama, hata kama ni wa soko ama ni wa biashara gani, Yesu anajua hao watu ambao wamekuzunguka, wale mnaongeaga na wao, wale mna shida na wao. Yesu ni hao. Wewe ndiye mnajuana na Yesu. Hao bado, na Yesu anataka you introduce him to them. Praise the Lord. Imagine hakuna malaika atatumwa kufanya kazi hiyo. Hiyo ndio Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia. Yesu mwenyewe alikuja akahubiri hapa na akaenda. Hata kuja mwenyewe hapa in person kuhubiri. Hakuna malaika watatumwa hapa kuhubiri, walete watu kanisani.
Kuleta watu katika ufalme wa Mungu waokoke, wapate neno la Mungu. Hiyo ni kazi imepewa wana wa Mungu, children of God, and it is the primary task. Hiyo ndiyo ya msingi sana, na hiyo ndiyo tukifika mbinguni ndio tutaulizwa, uliombea watu wangapi wakaokoka? Kama kuna kipimo itakuwa inapima kazi zile tumefanya, na Mungu atusaidie, ni hiyo. Praise the Lord. Na nakwambia tukifanya hiyo kazi vizuri, hii kanisa letu litajaa pale, hizi viti zote zitajaa, na tutaongeza zingine, na tutakuwa na a third service. Praise the Lord. Nashukuru Mungu ya kwamba sasa tuko na services mbili, na hiyo tutaiombea Mungu itakuwa kabisa. Amen. Nasema hivyo nikiwa na ujasiri kwa sababu Mungu ametuma hata manabii na wakaniambia kwamba imeonekana hapa kukifurika watu, hata wakisomea huko chini, watu wengi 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 wengi. Na hii haitafanyika kama hatutakuwa watendakazi. Kama sisi sote hapa tuko hapa, tutabadilishwa siku ya leo tufanyike watendakazi. Jumapili tutakuwa double, kwa sababu utakuwa umeleta angalau mtu mmoja, rafiki yako. Usingojee ati kwenda na huko door to door kutafuta watu ambao haujui. Mtu ambaye haujui mtaabiana nini na yeye? Kwanza atashuku wewe ni nani, si ndio? Hata akikuona umefunga tai atashindwa, sasa wewe ni mwizi ama ni pasta ama ni nani? Atauliza maswali mengi sana. Na Yesu hajakutuma kwa hao. Lakini Yesu anakutuma kwa watu ambao mnafanya kazi na wao, watu ambao mnakopeshana pesa na wao, watu ambao mnafanya biashara na wao, watu ambao, na ndio sababu hatutoshani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio sababu hatutoshani. Mungu kuna watu ameweka chini, wengine katikati, wengine juu, wengine wetu amewaweka Muthaiga, kwa sababu sisi hatuwezi fika Muthaiga. We kama unaishi Mathare, ukienda kuhubiria mtu wa Muthaiga, hataokoka, hata kubali Yesu, hatajua huyu Yesu ni nani. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna watu wetu ameweka Muthaiga ili wakusanye watu wa Muthaiga, kwa sababu wakiitana watasikiana na wahubiri huko, tupate watu wa Muthaiga. Haleluya. Tuko na wamama kama mama wetu huko Nyamakima, marafiki zake hata siwezi kuwakaribia kwa sababu ni mamilionea. Watashindwa sasa, haka kamutu kanasema nini, nika wapi, kametoka wapi? Kwanza nikitaja Mathare ninadharauliwa. Lakini yeye akiitana ushirika kwake, haleluya, akiita washirika kwake watakuja. Si watu wa Mathare wataenda kwa hiyo ushirika. Ni wale wanafanya biashara na wao. Those are the people. Hao ndio Yesu, watu Yesu amekutuma kwao. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nilikuwa natarajia wageni maalum, na ninawaita maalum kwa sababu ni wageni ambao tumealikiwa na ndugu wetu Mushiri, ya kwamba ni business partners, watu ambao wanafanya kazi pamoja, wanafanya faida pamoja, na wakakubaliana ya kwamba, na inaona evangelism ikiwa ndani ya huyu ndugu, ya kwamba kujeni, kujeni twende kwa kanisa letu, hapo tutahubiriwa na tutaombewa na tutabarikiwa. That is, huyu ni mtenda kazi mbele ya macho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nimemaliza. Mungu awabariki sana. Ningetaka tusimame ili tuweze kupata meza ya Bwana zetu, tukiomba Bwana ukatuelekeze ili tukawe watenda kazi katika shamba lako, katika jina la Yesu. Tunapoingia katika ibada hii ya meza ya Bwana, tuomba uwepo wako na utuongoze. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amen. Naalika wazee wote wa kanisa hapa mbele.
Waimbaji.